Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo, leo tupo katika msikiti wetu Masjidi Maiti maarufu katika eneo la Mwembe Tanga hapa Michenzani Zanzibar. Msikiti huu kwa wale wanaojua ulikuwa msikiti mmoja mdogo sana. Mnamo mwaka 2018 Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia msikiti huo mdogo ukabomolewa na tumeanza ujenzi wa msikiti huu mkubwa. Alhamdulillah tumefikia hapo na bado ujenzi unaendelea katika awamu ya finishing. Karibu yangu hapa yuko mwenyekiti wangu wa Zanzibar wa Miraj Tanzania, ndugu yangu Abdallah Mrusi. Huyo ndio kontrakta wetu Jafar. Mashallah amefanya kazi kubwa kujenga msikiti huu. Tutawapeleka maeneo yote, lakini hapa tulipo hapa ndo main masjid kama mnavyoona mihrabu iko nyuma yetu hapa. Watu 600 wanaweza kasali hapa bila kubanana. Na juu hapa katika first floor wanaweza kasali wanaume 400 na nyuma kuna nafasi ya kina mama watasali 200. Tunakwenda juu sasa. Hapo ndo landing ya first floor, ghorofa ya kwanza. Huu ndo mlango wa kuingia ndani. Eneo hili watasali ndugu zetu akina baba 400 inshallah. Na nyuma hapa pana mlango. Eneo hili watasali kina mama 200. Sehemu ya vyoo vya kina mama, mlango wao uko nyuma pale, wanaingia moja kwa moja kutoka nje moja kwa moja. Na ngazi yao pia iko separate. Ngazi yao pia iko separate, watapanda juu moja kwa moja naingilia hapa. Tunaingia hapo second floor hapo upande wa madrasa. Mashallah, hapo kuna darasa moja hili. Darasa la kwanza hili hapa hili. Darasa la pili, darasa la tatu, la nne, la tano. Hapa tunakwenda la sita hili hapa hili. Hili hapa darasa la saba. Na hili hapa darasa la nane. Lakini darasa hili ni tofauti, lina mlango wa ndani lakini vile vile nje moja kwa moja. Hii tunaweza tukatumia kwa ajili ya ofisi ya walimu ambao watakuwa na mlango wao moja kwa moja kwenda nje kwenye landing ya second floor. Tunakuja upande huu kuna ukumbi. Hizi ni meeting hall. Lakini ukumbi same kama huu uko vile vile katika first floor. Second floor na first floor pana ukumbi hizi mbili kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya jamii. Tunaelekea third floor. Ghorofa hili la tatu kama mnavyoona hapa ndo sehemu ya wazi, sehemu ya terrace. Hapo Waislamu wanaweza kufanya shughuli yoyote watakapotaka. Mnara wetu huu kama mnavyoona, huu msione mfupi, umeanza baada ya ghorofa ya tatu. Kila ghorofa mpaka ghorofa pana mita tatu, tatu na nusu. Kwa hiyo hapa pana mita 12. Ukizunganisha ghorofa zote vinafika takriban mita 12, alafu tena tisa na nusu hii. Kwa hiyo tunasema kwenye 20 na mnara mrefu sana huu. Inshallah Subhanahu wa Ta'ala atajalia adhana isikike katika Unguja mzima inshallah.
Amin inshallah.
Hapa chini kama mnavyoona nyuma yetu hapa pana maduka matatu, moja, mbili, tatu. Hizi duka tatu inshallah tutazikodisha kwa watu watakaoweza kutupa kodi nzuri ili hizi pesa ziweze kutumika kwa ajili ya matumizi ya mbalimbali ya kuendesha msikiti. Na mashallah tuko katika barabara nzuri inatoka roundabout hapa ya Michenzani kuelekea barabara kwenda Mlandege. Kwa hiyo inshallah tutapata wateja wazuri hapa inshallah. Na hapa tunaye Faisal Baula. Kama unavyoona hii barabara hii inatoka pale roundabout ya Michenzani barabara kwenda Mlandege. Hii sasa itakuwa entrance moja hapo, moja kwa moja unaingia katika vyoo hivi. Pana vyoo 12 kama mnavyoona hapa, uchochoro huu hapa huu. Hii yote corridor hii ya vyoo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vyoo vyote hivi hapa hivi vimepangana. Alafu hapo nje hapo atakwenda kuchukua udhu, pana mifereji isiyopungua 26.
Ndugu zangu, kama tulivyosikia maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu Sheikh Arif Suria au almaaruf Arif Tanzania kuhusu ujenzi, mwanzo wa ujenzi wa msikiti na hadi sasa hatua tuliofikia. Na kwa sasa tuko sehemu hii ya kuchukulia udhu, na mkandarasi wetu amesema ndani ya siku 5 inshallah, na hilo litakuwa tumeshakamilika.
Sio uwezo wetu wala sio akili zetu, bali ni taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ametuafikisha tumeweza kuujenga msikiti huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri wale wote ambao waliokuwa wameshiriki katika kuujenga msikiti huu.